Marekebisho ya sheria za vyama vya kisiasa hadi siku ya Jumatano, wakisema kwamba wako na imani mswada huo hautapita. Wakati huo huo, aidha, wamewataka viongozi wa chama hicho kaunti hiyo kuungana, huku wakidai UDA inaendelea kupata umaarufu kaunti ya Busia.
Vijana hao wakiongozwa na Timothy Wanyama almaarufu Kifaru, ambaye amenuia kuwania kiti cha useneta kaunti ya Busia, Samson Oporong na Leonard Karakacha ambao wanatafuta viti vya wawakilishi wa wodi, wamesema kwa bunge ambao wanapigia debe mswada huo wanajitakia makuu bali sio maslahi ya Wakenya.
Mswada ambao umekuwa bungeni umeweza kuleta utata, na nashukuru Deputy Speaker wa National Assembly kwa kuweza kusongesha mswada huu na kuondoa wabunge ambao walipiga kura. Ninasema ni asante, heko, pongezi senu kwenu, kwa sababu hatuwezi kuwa na mswada ambao unakuja kuenda kuhujumu na kuweza kuharibu vyama. Unalazimisha mtu akuwe kwa chama ama mtu aweze kufanya vitu ambavyo havieleweki na sheria. Sheria kama hiyo ni ya kudhulumu sisi, ni ya kuweza kutoka katika wakati ambao umepita.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia nje ya afisi kuu ya chama cha UDA, vijana hao wametoa changamoto kwa bunge kutupilia mbali mswada huo na kupigania haki za Wakenya wote badala ya kunufaisha watu wachache.
Vijana tunajua kwamba mswada huo ungezuia vijana wengi kuwa aspirants, zuia vijana wengi ambao hawana resources kuweza kwenda katika ulingo wa kisiasa. Tafadhali naomba mswada huo uweze kukataliwa mbali,
Sisi kama vijana wa UDA Busia County tunaunga mkono jambo hilo na tunaomba viongozi wetu wazidi kutilia mkazo na wakatae na waitupilie mbali mswada huo, kwa sababu unaleta upingamizi mkuu katika mambo ambayo tumepitia kama nchi.
Aidha, wanatoa changamoto kwa viongozi wa chama hicho kaunti ya Busia kuweka mikakati madhubuti na kuhakikisha kwa chama hicho kina uwazi wakati wa kura za mchujo ili kuwezesha vijana kuingia uongozini kupitia kwa chama cha UDA.
UDA hapa Busia imeanza kushika mizizi. Vijana ni wengi ambao wamejitokeza kusimama na tuko very hopeful that hiyo nomination ikiwa credible na ikiwa free fair, tunataka hiyo uhakikisho kutoka kwa chama kwamba ile county election board itakuwa na watu ambao watafanya kazi bila kupendelea ama bila kuuza tiketi.
Wakati huo huo, wamewataka viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Busia wakiwemo mshirikishi Susan Mangeni na mwenyekiti Vincent Okochil kutatua manunguniko chini kwa chini ambayo yanashuhudiwa ndani ya chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Ningependa sana kushawishi viongozi wetu wote wa kiwango cha kaunti, tukiwa tunaongoza Madam Susan Mangeni na our able chairman Vincent Okochil. We want to pass this message across to them to ensure that they bring harmony. They bring back the harmony that UDA had when we started. Zile tofauti chache ambazo zimeanza kuonekana na mianya na kubishana hapa na pale, tunaomba ziweze kukoma na zikome mara moja.
Na ombi letu kwa viongozi wote katika jimbo letu la Busia ni kwamba muwe na ukomavu katika siasa. Tusiwe na siasa ya kichini chini. Tuweke mambo bayana, peupe, kila mtu ajue hapa tumeteleza na turekebishe.
Vilevile vijana hao wameelezea kughadhabishwa na serikali ya kaunti ya Busia chini ya chama cha ODM kwa kila amekitaja kama kupelekea kaunti ya Busia kusalia nyuma kimaendeleo, huku akiapa kudidimisha chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
na hatutaogopa tena. Maraundi hii tumesema kwamba uongozi wa chama cha ODM katika kaunti hii tumepiga marufuku.
They get to these offices and get away with billions of money. The government is not following up, but we are not seeing anything. And that's why we are coming out in large numbers. And we want to tell them we are ready for these positions, and come next year, these offices are ours.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.